Or because of personal interest. It is because of the people of Kenya. Na ndio sababu hiyo mnatuona tunashirikiana, tunafanya kazi kwa pamoja. Hawa viongozi, watu wa UDA, watu wa ODM, mjue nyinyi ni ndugu moja. Na muko, you have the leaders in ODM and the leaders in UDA. You have a historical opportunity to make sure that this country becomes united and that we transform this nation. The transformation of Kenya has been delayed for a very long time because of division, because of small minds and small ideas. I want to urge the leaders of ODM, the leaders of UDA, the broad-based government people, that we work together, focus on the transformation of this great nation. We have a historical moment to do it. Mungu ametujalia, haikukuwa mpango ya Raila Odinga, haikukuwa mpango ya William Ruto, ni mpango ya Mungu ndio ilituleta tukawa broad-based government, tukafanya kazi kwa pamoja. Hapa katikati kutakuwa na mashindano, na mashindano ni kitu mzuri. Tutakubaliana. Tumeketi chini tayari tukasema kama UDA tumesema tuko tayari kuzungumza na ndugu zetu wa ODM. ODM wamekubali, wako tayari tuzungumze pamoja na watu wa UDA. Na hiyo mazungumzo itakuwa ni vile ya kuunganisha taifa letu la Kenya, vile ya kushughulikia mambo ya wananchi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya ibadilike kwa manufaa ya Wakenya wote milioni 55. That is our mission, that is our commitment, that is our focus. Mashindano haya ya viti tutashindana kama kawaida ya demokrasia, na hawa wananchi ndio watatuamua, si ndio? Wananchi hawa ndio mafundi, wanajua nani anatosha MCA, wanajua nani anatosha mbunge, wanajua nani anatosha senator, wanatosha nani anatosha governor, wanajua nani anatosha rais, ama namna gani? Si nyinyi mko na hiyo ufundi? Si ndio mnachagua wananchi ama namna gani? Lakini mimi nawauliza nyinyi wananchi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya kabila yake ama kwa sababu ya kazi yake? Mnachagua kwa sababu ya sura yake ama kwa sababu ya kazi anajua kufanya? Si kila mtu atakuja hapa na scorecard yake ama namna gani? Msichague tu mtu kiholela. Chagua mtu na mpange kila mtu na ile kazi amefanya. Kama ni mtu ya kutangatanga hapa na siasa duni ya kugawanya watu na ukabila na chuki, huyo ni mtu wa kupelekwa nyumbani mbio mbio. Ama namna gani, my friends? Sio kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie ndugu zetu hapa, wanachama ya ODM, wanachama wa UDA, nataka niwaambie msikuwe na wasiwasi. Wale watu watakaochaguliwa, wale ambao hawatapata nafasi, tunajua pia kuwapanga. Na mimi nasema hivyo nikiwa Kajiado. Ulizeni hawa watu wa Kajiado. Hawa ndugu zangu watu wa Kajiado walikuwa wanashindana hapa, si ndio? Na niliwaeleza tutapangana vizuri. Si hapa Kajiado, si Kato alishindana na Peris? Si walishindana na Peris? Ama namna gani? Sasa niwaulize, kuna mwenye hana kazi saa hii? Si Kato ananisaidia pale kuwa controller? Si Peris ni senator? Shida iko wapi? Ama si ndio? So hakuna wasiwasi, mutashindana hapa. Yule ambaye atapata kwa mapenzi ya Mungu na kura ya hao wananchi, tutampigia makofi, tufanye kazi na yeye. Yule ambaye hatapata, Tutapanga yeye pia, ndio kila mtu achangie, ndio tuende mbele pamoja. Sijui kama tunaelewana, my friends. Si mnasema tuendelee namna hiyo, si ndio? So mimi nataka niwaulize hawa ndugu zetu wote, mtu wa ODM akipata, yule wa UDA tutampangia mahali. Mtu wa UDA akipata, yule wa ODM tutampangia mahali, halafu tunaenda pamoja, ama namna gani? Si mimi naona hapa mmechanganya maneno. Mi naona hapa iko rangi yellow, iko rangi ya ODM ya manjano, na sisi wote ni ndugu moja. That is how we are going to move into the future together. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo, wana Kajiado, mnakubali sote tutatembea safari moja kama broad based? Mnasema tutembee pamoja kama broad based, tuunganishe Kenya. Nasikizeni my friends, kuna tofauti mkubwa kati ya UDA, ODM ya broad based na wale majamaa wengine. Sisi tunaamini katika umoja wa taifa letu la Kenya. Sisi hatuna ukabila na hatuna chuki na hatuna ubaguzi. Wale wengine mnawasikia lugha yao, nyinyi wa Masai, nyinyi wa Kikuyu, nyinyi wa Kisii, sijui nyinyi Wahindi. Mimi nataka niwaambie hawa watu, wacheni kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila. Sisi ni Wakenya, sisi wote ni Wakenya. Tuwaambie aje? Sisi wote, tuwaambie aje? Sisi wote, wacheni ukabila. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, chuki, kisirani, vitimbi, ukabila, ubaguzi haina nafasi katika taifa letu la Kenya hii. Na wale wanataka kutuletea hiyo kisirani ya ukabila, kubagua Wakenya, ati wewe ni Muhindi, sijui wewe ni kabila ile, wewe sijui ni wa dini ile, tunawaambia pepo chafu ya ukabila na kugawanya Wakenya ishindwe. Ama mnasemaje, wana Kajiado? Mnakubali tuungane jameni? Tushirikiane? Hebu nione wale wanasema tuungane na tushirikiane. Tumekubaliana? Mwisho, Judy amenieleza kwamba hawa maaskofu wako na maneno, na unajua hawa maaskofu ni marafiki zangu. Nafikiri walimnyemelea huyu mama akamwambia, "Sema mambo yetu kwa huyu mtu anatujua."